Ombea Rais mstaafu wa awamu ya nne Sheikh Idriss Abdulwakili huko Kiongoni Makunduchi mkoa wa Kusini Unguja amesema utaratibu wa kuwaombea dua marais waliongoza Zanzibar ambao wameshatangulia mbele ya haki pamoja na mashujaa wengine ni jambo la kizalendo kutokana na mchango mkubwa waliotoa kwa taifa.
Washukuru viongozi wote waliopita kabla yake kwa kuweka utaratibu huu. Sote tunafahamu mchango mkubwa sana uliotolewa na marehemu mzee wetu Sheikh Idriss Abdulwakili, mchango aliotoa katika harakati za kuikomboa nchi hii, lakini pia mchango aliotoa akiwa kiongozi katika nafasi mbalimbali. Ametoa mchango mkubwa, lakini wengi tunamfahamu kwamba ni kiongozi wa kigezo, mfano wa maisha ya uadilifu, ya kumcha Mwenyezi Mungu na kuwapenda wananchi wake, wenzake, ndugu zake na viongozi wenzake. Kwa hiyo hatuna budi kumwombea dua hii.
Akitoa shukurani kwa niaba ya familia na wazee wa Makunduchi, mtoto wa marehemu Yahya Idrissa Abdulwakil ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa utaratibu huo ambao unaakisi mafundisho ya dini ya Kiislamu.
Hatuna budi tutakuwa wezi wa fadhila ikiwa hatuwashukuru kuja kwa swala hilo. Kwa upande wa familia, ningependa tu kusema kwamba wakati wote mnakaribishwa kupita njia za taratibu zinazokubalika, mje kupiga Fatiha hapa, kwa sababu Fatiha siku zote ipo na inakubalika.
Utaratibu wa kuombea dua viongozi utaendelea hadi tarehe 6 April, na siku ya tarehe 7 viongozi watahitimisha kwa kumwombea dua muasisi wa Zanzibar marehemu Sheikh Abeid Amani Karume katika ofisi kuu Kisiwandui. Nikiripoti na Tumadi Kipevu.